Nasisitiza ya kwamba vita haviwezi kuisha kwa maneno maneno. Na kingine kama nilivyosema mwanzo kabisa katika uchambuzi wangu ya kwamba vita vile vile sio maneno maneno. Na vile vile pia naendelea kusisitiza kwamba watu wengi wanasema, oh, Putin amesema anamaliza vita, anamaliza vita, amesema, ametamka. Ndio ametamka ya kwamba anamaliza vita. Ametamka ndio mbele ya waziri mkuu wa India, mbele ya kiongozi mkuu wa taifa kubwa duniani wa China. Ametamka ndio kwamba huko katika mji wa Samarkand huko Uzbekistan, amesema kwamba ndio anapenda, anatamani na yuko mbioni kuonyesha kwamba anamaliza vita haraka iwezekanavyo. Amesema hivyo, ndio amesema kweli, amesema hivyo. Lakini je, kutamka hivyo ndio vita kuisha? Kutamka hivyo ndio vita kuisha? Mgogoro wa Ukraine na Urusi sio mgogoro wa leo. Ni mgogoro wa maisha, ni mgogoro wa kizazi, ni mgogoro wa muda mrefu, sio wa leo wala jana. Watu wameanza kutifuana muda mrefu, wanavutana muda mrefu, wameanza kutamaniana muda mrefu, wanatamaniana muda mrefu. Sasa hivi wameingia vitani kwa sababu wamebidi waingie vitani ili kumaliza hasira zao, kumaliza hasira zao. Urusi amesema anamaliza vita. Anamalizaje vita? Anamalizaje vita? Hizo ni kauli za kisiasa, ni kauli, ni propaganda hizo ameongea tu ili kwa sababu watu wengi wanapenda kusikia hivyo. Yaani hicho ndicho ambacho wajinga wengi na watu wengi wanapenda kukisikia kutoka kwa mtu mkubwa kama Vladimir Putin. Watu wengi wanapenda kusikia. Watu wengi wanapenda kusikia hivyo. Kwamba oh, amesema anamaliza vita, ameongea anamaliza vita, ndio. Haya, mimi nikuulize wewe unayesema, unayeshabikia shabikia, haya, anamalizaje vita? Amesema anamaliza vita, anatamani vita viishe, lakini mwenzake Zelensky hataki. Hizo ni kauli za kisiasa tu, kauli za kisiasa tu, ni propaganda tu, kwa sababu dunia inataka kusikia hivyo. Yaani dunia inataka kusikia vita vimeisha. Dunia inataka kusikia kauli za namna hiyo. Sasa unataka awe kiongozi mkubwa kama yule, yupo na viongozi wengine wakubwa wa dunia kama China na India ambao ni marafiki zake wakubwa zaidi. Ulitaka aseme hivi, hapana, nitaendelea na vita. Ulitaka aseme hapana, mimi kama Putin kiongozi wa Urusi nitaendelea na vita, nitapiga sana, nitapiga sana, bado sijapiga vizuri kwenye mshono, sijapiga. Hawezi sema hivyo. Hawezi sema hivyo kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa zaidi duniani. Kwa anapokuwa anaongea na China, anapokuwa anaongea na India, anajua fika ya kwamba anaongea na dunia, anaongea na ulimwengu, na anajua fika ya kwamba dunia inataka kusikia nini kutoka kwake juu ya kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine. Anajua, na anajua ni kiasi gani dunia imechoshwa ama imechoka ama imechoshwa na hivi na huu mgogoro ambao unaendelea nchini. Anajua. Kwa Putin anasema kile ambacho dunia inataka ama inapenda kukisikia, ama Putin anasema kwamba anamaliza vita kwa sababu anajua kwamba nyie ulimwengu ndio mnataka kusikia hivyo. Lakini deep down on the ground, deep down on the ground kuna pamba moto. Ukienda nchini Ukraine, awali alivyoongea hivyo, alivyoongea vita vimeacha nchini Ukraine. Alivyosema hivyo, alivyokuwa huko Samarkand huko Asia, vita vimeacha nchini Ukraine. Au umeona mashambulizi yamekoma? Bado yeye mwenyewe pia anajaribu kuhakikisha kwamba vita hivi vinapungua ama anavimaliza kwa kipindi ambacho yeye Urusi kama Urusi atakuwa amemaliza malengo yake. Hajaenda pale kupoteza muda. Urusi hajaenda Ukraine kupoteza muda. Hajaenda Ukraine pale kuchekacheka na mtu. Ameenda Ukraine kutekeleza, kukamilisha malengo yake yeye kama yeye. Denazification. Kumbuka mara kwanza kabisa alisemaje? Alisema kwamba anaenda kuwasaka manyang'au ambao wamekuwa wakiwatumia ama wakiwanyanyasa ama wakiwaua ama wakiwakandamiza Warusi walio wengi ambao wanaishi nchini Ukraine, kama kwamba Kiev, kwa maana kwamba Donbass yote hiyo, Luhansk na Donetsk, kwa kwamba huko Kherson huko na maeneo mengine yote Mariupol. Amekwenda kule kwa sababu ya kwanza ni hiyo kubwa, ya pili NATO, ya tatu ni ukiukwaji na uvunjifu wa mikataba ambayo Ukraine alisaini miaka 1997 na mwaka 2015. Sasa wewe unataka eti wataka labda unataka Urusi akwambie hapana, ninaendelea na vita mwanzo mwisho. Na hapana, yule ni kiongozi mkubwa, kwa anapokuwa yupo yuko na Xi Jinping, yuko na waziri wa Narendra huyu Modi huyu wa India, anasema kile ambacho wenzake wanatamani wakisikie ama wenzake wanatamani wajue. Lakini haimaanishi kwamba basi akisema leo kwamba namaliza vita basi leo leo vita viishe. Hapana. Vita viendi hivyo hata siku moja. Vita haviendi hivyo na vita haviwezi kwenda hivyo. Na Mwakilembe na wengine wote wana MBM channel wote na wote wanaotufuatilia kwenye magrupu yetu yote kwamba vita, wakati mwingine kwenye vita kuna propaganda nyingi sana. Ziko propaganda nyingi sana. Ni kama vile walivyosema kwamba alivyokuja Zelensky baadaye akaachiwa achiwa akaenda akachukua nini? Akachukua vijiji zaidi ya kilomita za mraba zaidi ya 6,000 huko kuelekea 7,000 katika jimbo la Kiev. Basi dunia nzima, vyombo vya habari, Zelensky ameukomboa mji, ameurusia na nguvu tena, Zelensky kamshinda. Watu hawajui kwamba jamani, vita ni mipango, vita ni mikakati, vita ni mikakati na ni mipango. Vita viendi hivi tu ovyo ovyo, ni mipango adhimu na adimu, ni mipango mikakati, na vita vikianza haviwezi kuisha kila rahisi hivyo. Lengo pia lingine la kubwa la Putin ilikuwa ni demilitarization. Demilitarization ya kwamba ni kuidhoofisha Urusi Ukraine kijeshi, kuidhoofisha Ukraine kijeshi, kuharibu, kuangamiza, kuua uchumi wa Ukraine wote, kuwafundisha adabu Ukraine, kwa sababu Ukraine ni taifa la kichoko, taifa la michongo ambalo limekuwa liko siku zote wana wahujumu Warusi walio wengi nchini Ukraine, kuidhoofisha Ukraine. Na kingine ni kupunguza ushawishi wa NATO nchini Ukraine, kupunguza ushawishi wa NATO Ulaya Mashariki. Na kingine ni kuchukua majimbo ambayo yametangaza kujitenga, majimbo ambayo kwa asili wanasema kwamba ni ya kwake. Kwa asili Urusi sema majimbo yale kwa asili ni ya kwake. Donbass yote, asilimia kubwa Donbass wanaongea Kirusi. Asilimia kubwa Donbass, Luhansk People's Republic, Donetsk People's Republic, most walio wengi wanaongea Kirusi. Asilimia kubwa ya jimbo la Kherson, asilimia 47 wanaongea Kirusi. Asilimia kubwa ya Mariupol wanaongea Kirusi. Na Warusi hao ndio wamekuwa wakinyanyasika ama wakiteseka kwa muda mrefu. Kwa ameingia mle ndani kwenda kuwalinda Warusi walio wengi ambao wamekuwa wakinyanyasika na kuteseka muda mrefu, kuwalinda Warusi walio wengi. Sasa vita viwezi kuja tu, Urusi amesema anamaliza vita, ameongea ndio, kwa sababu ndio dunia inataka kusikia hivyo. Dunia inataka kusikia vita vinaisha. Lakini sasa je, swali ni je, wewe ambao umesikia hivyo, amesema hivyo Putin. Haya, amesema vita anamalizaje? Amekwambia anaenda kumaliza vita. Kumbuka kuna vikosi vimejaa kule nchini Ukraine. Bado vita vinaendelea nchini Ukraine. Wanataka aachie majimbo. Na moja ya masharti ya Zelensky na Marekani. Moja ya masharti ya Zelensky na Marekani na Umoja wa Ulaya wote kwa ujumla, au wote, moja ya masharti ambao wanataka Urusi afanye, wanataka Urusi ayaachie. Wanataka Urusi ayaachie majimbo yote ambayo ameshachukua, yote ayaachie. Wanataka aachie hiyo Kharkiv ambayo ameshawaachia, ameshaiacha, lakini mipango mikakati tu ya kivita. Anataka Urusi aachie hiyo Mariupol, anataka Urusi aachie hiyo Donetsk, aachie Luhansk, aachie Kherson, aachie Crimea. Sasa akiachia Crimea anaenda kufanya nini kuvitani? Yaani aachie majimbo yote haya, yaachie, waachie, achukueni majimbo yenu, achukueni, nimeshakubali, chukueni sasa. Ndio vita vitakuwa vimeisha. Maana wakiachia majimbo yote hayo ndio vita vitakuwa vimeisha.
Na vile vile Zelensky yeye, akili ya Zelensky ambaye sasa hivi anaua watu wake pasipo kujua, akili yake yeye Zelensky ni kwamba kama anavyoendeshwa, maana Zelensky anaendeshwa, anakokotwa, anasukumwa kama gari bovu na Marekani. Ameambiwa Zelensky anasema hivi, atapigana mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba anayakomboa majimbo yake yote. Sasa majimbo yake anayakomboa, anayakomboaje? Anakomboaje majimbo yake? Anakomboaje au majimbo? Anakomboa kwa maneno. Anakomboa kwa maneno. Anakomboa kwa vitendo. Lazima aingie vitani, apambane. Sasa je, Urusi atakuwa amesimama? Au Urusi atakubali yeye majimbo yote yarudi kwa Zelensky? Atakubali? Urusi atakubali yeye majimbo yote yarudi kwa Zelensky? Hawezi kubali. Sio kitu cha leo wala kesho. Tunazungumzia mgogoro wa 10 years baadaye. Tunazungumzia mgogoro ambao hata kama vita vikiisha, lakini ni mgogoro ambao ni mvutano wa 5 years, mvutano wa 10 years, mvutano wa 20 years. Ni mgogoro wa kudumu. Mgogoro kati ya Urusi na Ukraine ni mgogoro wa milele, ni mgogoro wa kudumu, sio mgogoro wa leo wala kesho. Vita watapigana, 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 watafika sehemu wataacha tu, wataacha. Lakini huenda vita hivi vikaisha kama Game of the Throne. Huenda isijue hata vimeishaje. Watu wengi hawajui. Huenda vita hivi vikaisha kama Game of the Throne. Vikaishaisha tu kimichongo michongo. Huenda watu wasijue hata vita vimeishaje. Vita viishi tu ovyo ovyo. Kama mnavyosema huko, viishi tu ovyo ovyo. Kuna hatua za kufuata za kimataifa, kuna taratibu za kufuata za kimataifa. Wana hasira wale watu wamekutana, wanauana, wakishauana, wakishamalizana huko, wakichoka sasa, wakichoka tu, wataingia mezani, watamaliza, wataongea, watamaliza. Taratibu za vita viisha ovyo ovyo. Kwa sababu Marekani hataki mazungumzo. Unazungumza nini wakati majimbo yamechukuliwa? Yaani unazungumza nini wakati majimbo yako yamechukuliwa? Kherson imechukuliwa. Mariupol imechukuliwa. Kyiv ilikuwa imechukuliwa. Donetsk imechukuliwa. Donetsk nani Luhansk imechukuliwa. Huko wapi, huko wapi, huko Crimea imechukuliwa. Severodonetsk imechukuliwa. Sasa wewe unaenda kuzungumza nini na Putin? Kama kuna una akili timamu, unaenda kuzungumza nini na Putin kwamba sasa tunaombeni jamani, mtuachia majimbo yetu, tunayaomba sana, samanini sana. Kwamba ukienda kwa kupitia maneno kwamba ukakaa mezani na Urusi aachie majimbo, unaweza Urusi atakubali? Urusi hawezi kukubali. Masharti ya Urusi ya kwanza ni kwamba anataka serikali ya Zelensky iondoke madarakani. Serikali, maana watu wengi mmesahau, hamfahamu, mmesahau. Tunafundisha kila siku hapa. Katika moja masharti ya Vladimir Putin, jasusi wa kivita wa zamani wa KGB Ulaya Mashariki huko, aliyezaliwa 1952, akaja kuiheshimisha Urusi, kuadabisha wazungu. Moja ya masharti yake ni kwamba anataka serikali iliyoko madarakani hii ya leo iondoke madarakani yote. Anataka regime change, anataka serikali mpya, anataka new kind of government, anataka serikali mpya ndio ikae pale Ukraine. Lakini pia anataka Ukraine isijaribu kujiunga na Umoja wa Ulaya. Vile vile hataki kuona Ukraine inajiunga na umoja nini wa Ulaya, na hataki pia kuona Ukraine inajiunga na umoja wa NATO, na hataki kuona Ukraine, anataka Ukraine iwe neutral, isiwe either Marekani, isiwe either Urusi, iwe hapa katikati, wa neutralize, hapa katikati. Anataka Ukraine vile vile iyakubali na kuyaunga mkono majimbo yaliyojitenga 2014, 16, 17, jimbo la Donbass, Luhansk.